Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha NANE NANE na PPR. Sasa leo natembelea mabanda machache, haswa yale mabanda ambayo yakikosa ushindi tutalalamika, itakuwa haki haijatendeka. Yaani haiwezekani ulete vitu kama hivi hapa Nane Nane. Angalia vitu namna hii, angalia dada mrembo kama huyu na vitu vyake pale mbele, angalieni packaging zilivyo nzuri, angalia dada pale, angalia mpaka nyama imewekwa vizuri kabisa kabisa. Alafu nije nisikie kwamba VETA haijashinda, mimi nitakuwa sikubali, tutakata rufaa. Na ofisa wa VETA atanitambulisha jina na kuniambia tena kidogo, nipe mrejesho leo siku ya mwisho kuhusiana na ushiriki wa banda lenu.
Nashukuru sana. Jina langu ni Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kwenye banda la VETA tunashukuru sana kwamba wananchi kwenye maonesho haya ya Nane Nane wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na hasa ni kutokana na fursa wanazozipata kutokana na kila ambacho VETA tunafundisha kwenye masuala mbalimbali yanayogusa kilimo, kwa sababu haya maonesho ni yanahusiana na kilimo. Wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kutaka kujifunza masuala ya kilimo, lakini teknolojia, ubunifu wa aina mbalimbali ambao umebuniwa na walimu na wanafunzi wetu pamoja na wahitimu. Mathalani wananchi wengi sana wamekuwa na wamevutiwa sana na ubunifu wa kifaa cha kufukuza ndege na viumbe wengine waharibifu mashambani, kwa sababu wanaona hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ikawasumbua sana. Wapo wananchi ambao wanasumbuliwa na tembo, wanasumbuliwa na ndege, lakini pia nyani ama ngedere. Kwa hiyo kuna ubunifu ambao walimu wetu wamekuja nao kuweza kufukuza ndege na wanyama waharibifu mashambani. Lakini chuo chetu cha VETA Singida ambacho ni maalum kabisa kwa mafunzo ya masuala ya ufugaji. Wananchi wengi saizi wana shauku ya kujifunza kufuga na kufanya ujasiriamali kupitia kwenye mifugo. Wamekuwa na mwitikio sana kutaka kujifunza ni nini kinatakiwa wanatakiwa wafanye ili kuweza kuwa wafugaji wazuri. Lakini lingine ambalo limekuwa na mwitikio sana na wa viongozi wananchi wamekuwa wakitupongeza kwenye haya maonesho ni swala la kuwezesha wanawake nje ya wahitimu mbalimbali, lakini kuna ile taasisi ya Wanawake na Samia. Tumewezesha wanawake wengi sana hadi kufikia jana wanawake walionufaika katika mpango wa mafunzo unaoendeshwa na VETA kwa kushirikiana na taasisi hiyo walikuwa wamefikia 11,000. Kwa hiyo viongozi wananchi wanaona ni jambo kubwa sana ambalo limefanywa na VETA kuwezesha kundi la wanawake, kwa sababu wanawake tukiwawezesha wanafanya shughuli nyingi za kiuchumi na kusaidia jamii, kusaidia familia.
Kwenye hili la Wanawake na Samia, kile kipindi cha kwanza mliweza kuona wale wanawake. Mimi kama mtayarishaji wa kipindi cha Nane Nane na PPR natoa wito. Umesema wanawake wangapi wamewezeshwa na Wanawake na Samia?
11,000, 11,000.
Haya jamani, kitendo cha Mama Samia kuwezesha wanawake zaidi ya 11,000 na tunakokwenda utafika mpaka laki. Ukifanyiwa jambo jema jamani, unakuwa na moyo wa shukrani. Kwa hiyo wanawake wa Tanzania, jiandaeni likifika lile jambo letu, nendeni mkamwambie Mama Samia asante. Huwezi kuwezeshwa alafu kabaki kimya. Kwa hiyo tunategemea mtapata asante nyingi za wanawake katika lile jambo letu. Silisemi ni jambo gani. Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Na jamani, hiki kipindi kwa sababu kinatoka TBC na TBC imeelemewa sana na ile mipira ya chama. Jana hapa jioni alipita mwenyekiti wa bodi ya VETA Profesa Sifuni Mchome, nikaipeleka TBC haikuweza kuwahi, mipira imekaba. Sasa naomba niwakumbushe tu jana kidogo Profesa Mchome alivyopita banda la VETA aliona nini na nini, alafu tukimaliza issue ya Profesa Mchome tunakwenda kule kwa Mama Samia akifunga, tuone sasa washindi kule ni wakina nani.
Mimi ninaitwa Sifuni Ernest Mchome. Kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya VET. Ni bodi ambayo inajihusisha na masuala ya elimu na mafunzo ya ufundi hapa nchini. Na kama mnavyofahamu, VET inaangukia pia mikononi mwa VETA katika ujumla wake. Na VETA ni taasisi ambayo imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Watanzania wa ngazi mbalimbali, Watanzania wa umri mbalimbali, kwa jinsia zote wanapata elimu na mafunzo ya ufundi ili elimu hiyo na mafunzo hayo iweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku, lakini iweze kusaidia katika pia kupata kipato, iweze kuwasaidia pia katika masuala ya kujiajiri na kuajiriwa, lakini iweze pia kusaidia katika kuleta maendeleo ya taifa, lakini pia maendeleo ya zile sehemu ambazo wapo wanaishi na wanafanya kazi zao mbalimbali. Sasa VETA, tunasema VETA ni ya kila mtu. Leo nimepita katika banda letu kuangalia shughuli mbalimbali za maonyesho. Maonyesho kama haya yanafanyika kila mwaka katika siku kama wiki hii ya tarehe 1 mpaka tarehe 8, na lengo ni kuweza kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika katika maeneo mbalimbali, na sisi katika VETA mambo ambayo yanafanyika katika maeneo ya elimu na mafunzo ya ufundi, lakini ni masuala pia yanayohusu ujuzi ambao vijana wetu, watu mbalimbali wamepata katika maeneo ambao wamekuwa wakijifunza masuala hayo. Leo nimeona tumepiga hatua kubwa katika ubunifu. Nimeona ubunifu wa kila namna, wa aina mbalimbali ambao upo hapa, ubunifu katika masuala ya kutumia nishati ya umeme, nishati ya maji, nishati zinazotokana pia na jua na nishati nyingine ambazo zinapatikana katika mazingira ambao wananchi wapo. Na nimeona kifaa ama vifaa mbalimbali ambavyo vinafanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, kwa mfano kwa ajili ya kumwagilia mashamba yao, vitalu vyao ama sehemu ambazo wanafanya kilimo katika maeneo ambapo wanaishi. Kwa mfano mashine moja ambayo nimeiona pale nje ni mashine ambayo inafanya kazi ya kuvuta na kumwagilia maji katika vitalu, mashamba, na kwa kutumia nishati tu ya jua, ambao gharama yake inawezekana ni ile tu ya kuweka kifaa hicho, lakini baada ya hapo gharama ni ile ile ya jua ambalo linatumika na ambalo linazalisha ule umeme, linazalisha hiyo nishati, na pampu inaweza kufanya kazi na kumwagilia maji katika maeneo ambayo mwananchi huyo anakuwa akifanya kazi zake. Sasa hii ni ubunifu. Tumetoka katika ubunifu ambao tuliuona mwaka jana wa kutumia mapanga yale ambayo yanasukumwa na nguvu ya upepo, lakini sasa pia mwaka huu tumeonyesha nguvu ambazo nishati ambayo inatumika kutumia jua ambalo Mungu ametupa lipo nchini vya kiasi cha kutosha. Lakini labda mwaka ujao wameniahidi kwamba kutakuwa na ubunifu zaidi na kuboresha mashine hizo ili ziweze kutumika katika maeneo mbalimbali. Lakini nimeona vifaa vya kutengenezea chakula cha kuku, chakula cha samaki, chakula cha mifugo mingine, ambacho hivi ni vifaa vya kawaida kabisa ambavyo vinaweza kutumika na mwananchi wa kawaida kabisa kwa hela ndogo, lakini akapata manufaa makubwa katika kazi ambayo anaifanya katika ufugaji wa aina mbalimbali. Nimeona masuala mbalimbali ya mavazi ambayo yamebuniwa katika taasisi yetu, yamebuniwa kupitia vyuo ambavyo viko ndani ya VETA, na mavazi haya yanauzwa katika sehemu mbalimbali na yanavutia kwa kiwango kikubwa kabisa, na yanaweza kufika hata kwenye soko la kimataifa kama tutaongeza juhudi zaidi katika uzalishaji wake. Na nimeona vitu vingi. Mimi ninachopenda kuwaasa tu wadau wangu katika mfumo wa VET, katika mfumo wa elimu na mafunzo ya ufundi, ni kwamba sasa tuende kwenye uzalishaji mkubwa, kwamba vitu hivi tunavyovibuni, vitu hivi ambavyo tunaweza kuvitengeneza, sasa tuanze kuvitengeneza kwa ajili ya matumizi mapana ya wananchi katika maeneo ambayo wapo. Kama ni kifaa cha kutengeneza chumvi kwa mfano, ambacho nimekiona katika maonyesho haya, basi kifaa hiki kiweze kumfikia yule mvuna chumvi kule Uvinza, kiweze kumfikia pale Bagamoyo, kiweze kumfikia katika maeneo mengine ambapo chumvi hizi zinapatikana. Kama ni kifaa cha kuchakata mpunga, basi kifaa hiki kiweze kufikia wale wakulima walioko kule katika maeneo yanayolima mpunga, na ili kuweza kutumika kwa kiwango kikubwa, na ili tuweze sasa kutekeleza dira yetu kwa vitendo, kwa sababu dira ya kwetu ambayo ni ya 2050 inatutaka tuwe taifa bunifu, lakini taifa pia ambalo linazalisha kwa kiwango cha kutosha, ili tuweze kufikia ule uchumi wa kati wa juu ambao ndio tunaolenga mwaka 2050. Sasa VETA inaweza kuwa katika mchakato huo wa kuhakikisha kwamba tunaifikia ile dira, na tukiweza kuifikia mapema zaidi na kupita, itakuwa ni jambo la heri na jambo ambalo linaisaidia taifa kupiga hatua za kimaendeleo, lakini na wananchi wake pia kupiga hatua za kimaendeleo na kuwafanya wawe na furaha katika nchi yao, Wawe wameridhika na maisha ambayo wanayapata na kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi na tija ambayo ndio inayohitajika katika ulimwengu ambao tunaita ni ulimwengu wa kazi. Na kama nilivyosema, tunatarajia sasa kuzalisha zaidi na zaidi ili tuweze kufika katika soko ambalo lipo. Soko la vifaa vyetu lipo. Soko hili linatusubiri sisi. Linasubiri vifaa hivyo vizalishwe na viweze kumfikia mkulima, viweze kumfikia mfanyakazi, viweze kumfikia mvuvi, viweze kumfikia mtu yoyote ambaye anavihitaji kwa sababu moja ama nyingine. Baada ya kusema mambo hayo machache, mimi naomba niwashukuru, niwatakia kila laheri. Asanteni.
Mimi naitwa Ernest Daniel Maranya ambaye ni mhitimu niliyohitimu mafunzo katika chuo cha VETA cha Dar es Salaam, na baada ya kuhitimu nikapata ujuzi ambao unanisaidia katika kuendeleza kazi zangu za ubunifu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi baada ya kupata mafunzo nimekuwa ni mjasiriamali ambaye naunda mashine za aina mbalimbali ambazo hizi mashine zinasaidia katika jamii katika kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini pia kuwasaidia wajasiriamali wanaohusika na usindikaji wa mazao. Kwa mfano hii ni mashine ambayo kazi yake ni kwa ajili ya kusaga nafaka za aina mbalimbali ikiwemo karanga, ili kupata siagi ya karanga, karanga unga, kusaga korosho, viungo vya chai, viungo vya chakula ikiwemo mdalasini na kadhalika. Na hii ni sehemu ya majiko ambayo naunda. Haya majiko yanatumia nishati mbadala ya oil chafu inayotoka kwenye magari, ambapo sasa hivi inaweza kutumika kama nishati kwa ajili ya kupikia. Inatumika kwa ajili ya kupikia, inatumika kwa ajili ya kupikia nyumbani, kwenye majiko kwa ajili ya migahawa na matumizi mengine mbalimbali ikiwemo kupika vyakula vizito kama chipsi, supu na kadhalika. Faida ya majiko ni kwamba yanasaidia sana katika kukabiliana gharama za uendeshaji wa majiko. Mfano, ununuzi wa nishati ya mkaa. Kwa sasa hivi serikali inazuia mkaa. Nishati ya gesi ni gharama, kwa hiyo matumizi ya oili chafu ina unafuu sana, kwa sababu lita moja ya oili chafu inauzwa shilingi 500. Ukitumia jiko hili hapa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lita moja ya oili chafu unaweza kuitumia kwa muda siku 3 kwa mapishi ya asubuhi, mchana, jioni, pamoja na kuchemsha maji ya kuoga kwa ajili ya familia yako na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia sana kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji wa matumizi ya nishati nyumbani. Na haya ni aina ya mafuta ambayo pia mimi ndiye mbunifu haya mafuta. Mafuta haya yanatoka na mchanganyiko wa vinitete vya mbegu za matunda lishe ikiwemo karanga, mbegu ya maboga, vitunguu na kadhalika. Tukishakamua haya mafuta, baada yanapita mchakato ambao yanachemshwa. Yakishachemshwa yanakuwa ni tiba na kinga ambayo inakusaidia kujilinda dhidi ya magonjwa aina mbalimbali ya ngozi ikiwemo mba, mapunye, upele kwa watoto na kadhalika. Lakini ni specialist sana kwa ajili ya ulinzi kwenye mikunjo ya mapaja ili kukabiliana na matatizo yanayotokana na hali ya hewa kuwa ya joto. Huwa tunapata maambukizi yanatokana na fangasi, unyevunyevu ambao unaleta fangasi kwenye mikunjo ya mapaja. Kwa hiyo hii inakusaidia kujilinda usipate fangasi, lakini wakati huo inakusaidia kama ni kinga ambayo inakuzuia usipate UTI kirahisi. Kwa hiyo naihamasisha jamii hii ipokee mafuta haya na kuyatumia kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa aina mbalimbali ya ngozi ikiwemo kujikinga dhidi ya fangasi na UTI. Asanteni sana. Napatikana kwa simu namba 0693516327. Naishi Dar es Salaam, Chanika. Asante sana.
Moja ya jukumu letu kwenye uwekezaji ni kuhimiza na kuwahamasisha Watanzania kufanya uwekezaji, kuongeza thamani mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, lakini pamoja na mazao ya bahari, pamoja na mito, samaki na bidhaa nyinginezo. Na ukizunguka katika maonyesho haya na mengine yanayofanyika nchi nzima, kuna teknolojia nyingi nzuri muhimu zinazotia moyo kwamba Watanzania wananyanyuka na wenyewe pia wanaongeza thamani na kuwa wawekezaji ndani ya nchi yao wenyewe. Na leo nimepata bahati ya kumtembelea ndugu yangu CPA Anthony Kasore hapa VETA, na nimpongeze sana kwa kazi njema na nzuri, na nimejionea mambo mengi mazuri. Moja, teknolojia ambazo zinazalishwa na kuundwa na Watanzania kwa Kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo pamoja na bidhaa nyingine. Lakini la pili, uwekezaji ambao wao kama taasisi wanaofanya kwenye maeneo mbalimbali nchini, lakini uwekezaji katika kuwajengea Watanzania uwezo, kuwawezesha Watanzania pia na wenyewe kuwa wawekezaji kesho. Kwa hiyo tutaendeleza ushirikiano kati ya mamlaka yetu ya uwekezaji TISEZA pamoja na mamlaka ya VETA kuhakikisha kwamba Mtanzania yeyote anayetaka kufanya uwekezaji anapata mafunzo na elimu na uwezeshaji kutoka VETA, lakini pia anapata nafuu za kodi na vivutio ambavyo viko TISEZA kwa ajili yao. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Basi wapenzi watazamaji, leo ndio kilele cha Nane Nane na hiki ndio kipindi cha mwisho, na kama mtakumbuka tulivyoanza Nane Nane, tulianza na VETA, na Mungu bariki, leo tunamaliza Nane Nane, tunamaliza na VETA. Wala hatukupanga nianze na VETA ikatokea, na wala sikupanga nimalize na VETA imetokea. Sasa wapenzi watazamaji, hiko mnachokiona ni cheti cha ushindi VETA. Sasa najaribu kwanza kuwapima hawa VETA waliopo, ni VETA gani waliokuweko tangu zamani. VETA hiyo! VETA hiyo! Kweli watu wa VETA wa tangu zamani wapo. Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa VETA Engineer Anton Mzee Kasore, hebu tueleze kidogo, mmeshinda kwenye nini na ushindi huu una maana gani kwa VETA?
Shukrani na asante sana. Na pia tuna cha kwanza nipende tu kusema kwamba ukinapoongelea VETA unaongelea taasisi ambayo inashughulika na inafanya vitu mbalimbali hapa nchini. Hakuna kitu ambacho utasema unakifanya mwananchi yoyote ambacho hakitahitaji wewe kuwa na ujuzi, utaalamu au uwezo wa kukifanya bila kuona au bila kuihusisha VETA. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ni muhimu na ni taasisi ambayo inatizama taifa na kuona kwamba ni namna gani taifa linatakiwa liende. Kwa hiyo tukirudi pia kwenye eneo hili la ushindi, na kama ilivyosemwa ni ushindi wa taasisi za elimu na mafunzo na ni mshindi wa kwanza. Kwa maana ni nini? Sisi ukijaribu kutizama shughuli tunazozifanya na vitu tunavyovifanya vinamgusa kila Mtanzania. Na katika kufanya kwetu hatufanyi katika muundo au katika namna ya kwamba tu tunabahatisha. Hapana, tunafanya katika muundo wa kwamba tunataka kila Mtanzania tuweze kwenda kumkomboa na tuweze kwenda kuhakikisha anapata ujuzi, anapata maarifa ambayo mwisho wa siku yatamwezesha kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi zilizopo katika maeneo mbalimbali ya nchi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, ushindi huu pia ni kutokana na namna ambavyo sisi wenyewe VETA tunavyojipanga na kutaka kutekeleza. Hatujipangi tu kwa sababu tu ya maonyesho, lakini hivi unavyoviona na hivi vilivyopo hapa na vilivyotupa pia ushindi ni vitu ambavyo tunavifanya katika maeneo ambavyo vyuo vyetu vya VETA vipo. Kwa ukienda kwenye chuo chochote cha VETA na kitu ulichokiona hapa utakikuta kule kinafanyika. Kwa hiyo ndio maana pia na hicho kimebeba na kuona kwamba swala hili kweli VETA wanastahili na wanaweza na kuweza kufanya vitu mbalimbali. Lakini pia mwisho nipende tu kusema uwaji wa ushindi huu pia unatokana pia na maandalizi. Hawa uliowakuta hapa ambao wakisimamiwa na mkuu wetu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma Bwana Sita Peter, hawa ndio waliowezesha ushindi huu. Kwa ushindi tu sio wa VETA, lakini ni ushindi wa wale ambao wamekuja hapa wakaiongelea VETA na wakasema VETA inafanya nini, lakini na wadau wote ambao tumeshirikiana nao hapa, wao ndio ushindi ndio wa kwao, ambao wao kwa uchache wao wameiwezesha VETA kwa ukubwa wetu kuweza kupata ushindi huu mnono na ushindi huu mkubwa. Kwa sisi tunawashukuru sana hawa walioshiriki, na ushindi huu ni wa kwao, na sisi kushangilia kwetu tunashangilia kwao kwa kutuletea ushindi huu mkubwa. Lakini wamefanya kazi na jitihada na wametumia maarifa mengi kuona kwamba ni kitu gani sisi VETA tunatakiwa tukakionyeshe ambacho mwisho wa siku kinaonyesha uhalisia wa vitu mbalimbali ambavyo sisi kama VETA tunavifanya katika maeneo yetu. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa na mimi nafurahia na nawapongeza sana, sio tu hawa waliokuwepo hapa waliotuwakilisha wachache, lakini na VETA kwa ujumla kwa kuweza kupata ushindi huu na kuonyesha yale ambayo tunayafanya ndani ya VETA. Kwa wananchi wasione tu ushindi, lakini waje wapate haya maarifa, wapate uelewa na waweze kuona mengi ambayo VETA tunayafanya kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu, taifa letu. Na hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumza kila wakati na akiweka msisitizo, na hata kama nyie wenyewe leo mmeona ameweza kupita kwa sababu anajua kwamba eneo ambalo taifa letu tunaenda kujikomboa ni ufundi stadi hapa nchini.
Na ndiyo eneo muhimu ambalo na sisi VETA tunalifanyia kazi. Hatutaki kumwangusha Mheshimiwa Rais, hatutaki kuliangusha taifa letu. Tunahakikisha tunatoa ujuzi utakaowamsaidia mwananchi yoyote popote alipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kupata ujuzi akautumia hapa nchini, akautumia pia nje ya nchi, aweze kujiingizia kipato, aweze kujisaidia mwenyewe, kuwezesha familia zake na wananchi wenzake, ili taifa letu liweze kukua. Asante sana.
Jamani, hongereni sana VETA. Na kitu kingine ambacho mkurugenzi mkuu hakujua, VETA kanda ya kaskazini pia wameongoza. VETA kanda ya kusini kule Ngongo pia wameongoza.
VETA hiyo inawezesha, VETA hiyo inawezesha, VETA hiyo inawezesha, inawezesha, VETA hiyo inawezesha, VETA hiyo inawezesha,
Sawa. Esha VETA hiyo.
Asanteni sana jamani.
Kwa sisi tunashukuru, lakini mwisho tunasema hivi, kama ulivyosikia hapa kwamba sisi VETA tunazidi kuongeza udahili kwa wananchi. Wananchi tunajenga vyuo. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana, takriban bilioni 100 amezitoa katika mwaka huu wa fedha, zimeenda kujenga vyuo takriban 65. Tunaenda kuongeza vyuo na tunaamini hadi mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na vyuo 145. Lakini pia tunaongeza udahili. Udahili wetu sasa hivi umeongezeka, tunaongeza udahili na tumefika udahili wa 86,000 kwa mwaka ambao wanakuja kupita katika vyuo vyetu. Lakini sambamba na hilo tunasema pia tunatizama vikundi mbalimbali muhimu. Sasa hivi mliona tulikuwa na wanawake na Samia ambao tunaendelea kuwapa mafunzo nchi nzima, lakini pia tupo katika maeneo mbalimbali, vikundi mbalimbali ambavyo tunakutana navyo na tunahakikisha vinapata mafunzo mbalimbali. Sisi VETA tunasema mwishoni kwamba VETA fursa kama zote kwa watu wote.
VETA
Fursa kama zote watu wote.
kwa hongereni sana.
Asante.
Na mimi jamani, sisi watu wa PPR, nane nane hii ndio nane nane ya mwisho sisi kuja kulitangaza banda la VETA la hapa hapa peke yake. Nane nane zinazofuata tutakuwa tunatangaza VETA hapa na VETA za mikoani ili Watanzania waweze kuona.
Kweli kabisa.
Hongereni sana. Asante sana.
Asante sana.
Jamani, asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
VETA zao pongezi, makofi kwao kidogo. VETA jamaa wanatisha tena wafanya vizuri. Maelekezo mazuri VETA ni watu mahiri. Karibuni zetu VETA mpate yalo mazuri.
Hiki ni kipaji.
Ni kipaji.
Kaka, huyu ni mtu wa VETA. Ni mtu.
Mdau wa VETA, mdau wa VETA.
Kaka unaitwa nani?
Juma naitwa ndio.
Juma. Juma, wewe ni mwana mashairi. Jamani, hiki ni kipaji na kimetuunga mkono VETA. Hongera, mpigeni makofi bwana Juma. Asante sana. Basi jamani, kufikia hapa ndo tumefikia mwisho kabisa.
Malizia.
Wapenzi watazamaji, ni kwa ushindi huu wa VETA umetufikisha mwisho na tamati kabisa ya vipindi vyetu vyote vya Nane Nane na PPR ambao tumekuwa tukiviendesha kutoka hapa Nzuguni Dodoma, na tumekuwa tukivirusha kwenye televisheni zile tano ambazo mnazifahamu. Natoa shukrani kwa wale wadau ambao wametangaza na sisi. Shukrani muhimu zaidi ni kwa washiriki ambao wamekuja wakaona mambo mazuri, na ya mwisho kabisa ni kwenu ninyi wapenzi watazamaji. Sisi tunatangaza mambo mazuri ya VETA na VETA wanafanya mambo mazuri kwa ajili ya nyinyi wananchi, na kama kauli mbiu ya VETA ya maonyesho haya ile Oktoba 29, tuna jambo letu tuende tukalitimize na kulitekeleza kikamilifu. VETA oye! Asante sana jamani, asanteni.
Tunatiki.
Asante sana.